Sowah. Ehe, nasubiri viongozi wangu wanaambia bana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametubia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Ah, wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani?
Sio zamani sana, ngoja niangalie tarehe pale.
Ah, semaje? Kipindi hicho
Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
tofauti na mwaka maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela Golden Boy akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Zamoyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure, lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye Bwana Nyuma Mwiko, Duke Abuya bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa, Azizi Andambwile bure, nani taja jina ha?
Walienda kwa mkopo bana akina Kibabage.
Bure, Nixon Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Ah, kocha.
ha? Bure kapewa.
Pandisha juu kidogo unanizuia.
Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona muende mkachukue.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasaidiana Singida?
Si wanasema kuna mkopo
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara.
Si
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchezo.